Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja jambo la pili, utakapolifanya wewe uko sawasawa na mtu amefanya ibada ya hija. Anasema ni kuswali swala msikitini kwa jamaa, swala za faradhi, ukawa wewe uko tayari kuziswali msikitini kwa jamaa. Hapa ndo kuna balaa na mitihani. Leo utapata labda adhani itaadhiniwa, ikama itaikimiwa, sisi vijana wa Kiislamu tumekaa hatuna habari. Labda mtu atamwambia swala tayari, ataswali baadaye, isha iko paka usiku. Ile jamaa, suala la jamaa, sizungumzi hii swala jamaa, swalatul jamaa, swala ya jamaa. Moja katika wanazoni alionekaniwa analia kana kwamba amefiliwa. Unaweza kuwa amefiliwa na mama, akamwambia la, kilio hiki ni cha nini? Anasema nimekosa takbiratul ihram ya imam. Hajakosa jamaa, yani imamu anasema Allahu akbar, ameikosa, amekuja baada ya imamu kusema Allahu akbar. Leo sisi tunakosa ngapi? Mtume kwa ajili ya kuthamini jamaa, ikabidi ibada hii ya kuswali kwa jamaa ikawa iko sawasawa na mtu ambaye kwamba ametekeleza ibada ya haji. Na ni hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kharaja min baitihi mutatahhira, yoyote atakayetoka nyumbani kwake hali ya kuwa ni tahara, bimaana ana udhu wake yuko sawa. Man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin maktuba, anaelekea katika swala ya faradhi, salatu dhuhr, salatu al-asr, salatu al-maghrib, salatu al-isha, ama salatu al-fajr, ila salatin maktuba falahu ajrun ka ajri al-haji al-muhrimi. Tena Mtume anasema ka ajri al-haji al-muhrimi, haja ambayo kwamba tayari ashavaa nguo zake za ihram, lakini mtu huyu awe anaswali swala zake msikitini kwa jamaa. Leo tuko katika zama za hija, kwa nini usipatilize chansi kama hili? Wewe ukasema la, madamu muda huu ni muda ambao kwamba ni wa thamani, ni muda ambao kwamba tumetangaziwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani yake nafsi zenu. Basi patiliza kwa swala, uziswali kwa jamaa, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala huwalipa waja kwa kuongezwa ni swala kwa jamaa. Mtu anayeswali swala kwa jamaa huyu ana daraja 27 kuliko mtu ambaye kwamba anaswali swala peke yake. Je, kila swala ukipatiliza kwa jamaa, huko unahesabiwa hija na huko unapandishiwa daraja. Wajua, mara nyingi mwanadamu apenda kuona kitu cha kuona, kitu cha kusikia. Sisi kwa kuwa thawabu hatuzioni nitafanya, kwa kuwa thawabu hatuzioni nitafanya. Lakini ukiambiwa pesa, kila ukija dhuhuri hapa 27,000 msikitini utajaa. Kila ukimaliza dhuhuri yako 27,000 wapewa. Anaambia nani atakayebaki? Kwa sababu unaona. Lakini siku ambayo kwamba utakapokuja kuona hizo thawabu siku ya Kiyama, wallahi utajuta. Ndio Mtume anasema siku ya Kiyama atajuta muovu na siku ya Kiyama atajuta mwema. Kwa sababu gani? Yule mwema anatamani angefanya mara mbili, na yule muovu anasema kwa nini sikufanya? Nitakuwa wa anna lahu dhikra, hata ukajuta, hata ukatamani, huwezi kurudishwa duniani utekeleze. Miongoni mwa vitu ambavyo kwamba utapandishwa daraja ya kuwa sawasawa na mtu wa hija ni kuswali swala yako kwa jamaa. Jihimize, hata kama sheitani atakupa shughuli wewe, jihimize swala yako ipatilize katika jamaa. Hata kama huwai takbiratul ihram ukamwai imamu raka ya pili, jihimize na wahimize wenzako, twambiane ili sote tupate daraja ya hija.